Nandez, kuna ongezeko la wachezaji karibu watano: Joshua, Ugarte, kuna nani De Ligt, kuna Mazraoui, alafu nani tena mwingine ameongezeka?
Kuna wale madogo wawili
Kwa kuna Joshua Zirkzee,
Zirkzee.
kwa Zirkzee.
Umemtaja eh?
nimemtaja. Kuna watu kama watano wanne wameongezeka. Msimu uliopita watu hao hawakuwepo. Ongezeko la wachezaji hawa haitoshi kuwapa Manchester kuwa na uzito ambao wanakwenda kuweza kupambana labda na Arsenal, City ambao ndio mabingwa watetezi pamoja na vilabu vingine.
Nafikiri inaweza ikasaidia kwa kiwango fulani, lakini si kwa kiwango hicho, kwa sababu bado hawa ni wachezaji wameingia kwenye timu mara ya kwanza na ni wachezaji wengi, kwa sababu wachezaji watano kwenye timu kwa msimu ule, wachezaji watano kwa kweli ni wengi na inahitaji muda kidogo kuanza kutengeneza ile chemistry pamoja na wachezaji waliowakuta pale. Kwa nafikiri ili waweze kupambana vizuri lazima kwanza ile chemistry ikae vizuri. Kwa hiyo na kocha pia apate lineup yake ambayo inaanza kila siku. Yaani kwamba akiamka usingizini akishtuliwa tu anajua kwamba mimi kiungo yangu ni 1 2 3. Lakini sasa hivi kwa sababu bado ni kama anajaribu pia, hajui kama atakuwa atastick na Casemiro au kama ataenda kwa Manuel Ugarte. Kwa hiyo bado hajui vizuri, na kule mbele hajajua kama kupanda kulia atabaki na Amad au atamrudisha Antony au kama atabaki na Rashford au ataenda Garnacho. Kwa hiyo you can see kwamba kocha bado anajaribu kutafuta kikosi chake cha kwanza. Kwa hiyo nafikiri kwa sababu hiyo walioongezeka wanaweza kusaidia timu, lakini sio kwa kiwango hicho kwamba wanaweza kupambana na zile timu zingine ambazo tunazipa mbio za ubingwa kina Arsenal, Manchester City. Kwa hiyo nafikiri itachukua muda kidogo kuweza kutengeneza hiyo chemistry ambayo itawapa nguvu ya kupambana na hizo timu nyingine. Hata hivyo wachezaji hao wanaweza kusaidia sana kwa sababu ni wachezaji muhimu kwenye position muhimu ukiangalia kwenye kikosi kile kilivyo, kwa sababu walihitaji watu kule mbele. Alikuwepo Rasmus Højlund ambayo alikuwa peke yake baada ya kuondoka Anthony Martial. Kwa hiyo walihitaji mtu wa kuweza kuja kusaidia na Rasmus Højlund akitokea akiumia au akiwa kashuka. Lakini pia utaona kama Manuel Ugarte pia amekuja pale katikati kwa sababu Casemiro peke yake alikuwa hatoshi. Kwa hiyo walihitaji mtu mwingine wa kuweza kumsaidia endapo hali zitabadilika, labda kiwango kimeshuka ama na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nafikiri wanabadilisha timu, wataongezea nguvu, lakini haiwezi kupata nguvu hiyo ya kuweza kupambana na wale wengine, japo watasaidia kwa kiwango kikubwa.
Na.